Woi Ngai ĩ! Wũi ma Akenya nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũthaki wa mĩthako ya ngerekano wĩ gatũ wa kuma Meru wĩtagwo Tabitha Gatwiri, ũrĩa ũhurũkĩte gĩkuũ kĩa hi na hi kũrũmĩrĩra ndwari o ya ihinda inini. Ũima mũrata wake Shifira akĩmũcakaya amwendithĩirie kĩhurũko gĩa thayũ, ĩndĩ akoiga atĩ nĩ aritũhĩirwo mũno ngoro nĩ gĩkuũ gĩkĩ, kuona Gatwiri ma arakoretwo ekĩra ka video mũthenya wa ira harĩa arataragĩria gĩtũmi gĩake gĩa gũcenjia rĩtwa nĩ tondũ wa kũgio nĩ mũndũrũme wĩho. Ũima Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ahe bamĩrĩ yake ũmĩrĩru rĩrĩ maragerera ihinda iritũ. Shifira arandĩkire atĩ "It is with a heavy heart, go well Gatwiri, fly with the angels kamam." Nake Nancy oria, "What happened to her?" She posted yesterday. Nake mũcokeria, "Short illness, death is inevitable mom, we can die anytime because we don't know what will happen to us in the next second." Woima ĩno video ya mũico piũ ĩrĩa Gatwiri ararekereirie hwaĩ wa ira. Ũi mai.
Hi guys, najua mmekuwa mkiniulizia, it's me Mary Mera, I'm here. And nilikuwa nimebadilisha jina but nimesema tu let me just talk because nafaa kuwa kipenzi wenu hadi saa hii, sababu that was my friend. Me, I viewed him as my male bestie. So mi hizo story zote sijui zilitoka wapi, aliniekelea zote, and in every situation guys naweza wa explainia. I can explain guys, niulizeni swali yoyote mnataka, I can explain. But si unajua vile wanaume wanakuanga, if something that doesn't happen huwa wana come up with stories wanakuharibia. That is why I had to change my name from Mary Mera to Gatwiri. But honestly guys, I can explain. Hizo vitu zote ni za uongo. Ask people who know me, na kama uko na swali ask, I can explain every single thing. But wanaume mwache kuharibia watu majina hivyo waki for real.
Guys, when your friends say men can lie, believe them. Usiende kujionea, honestly. Sasa mimi with my two brain cells nilikaa nikaamua acha niolewe. Na instead hata niolewe na Mmeru, nikachagua Mjaluo. Guys, acha niwaambie. Ili hata ukuwe na mtu mwenye unasikia akikungosipa anasema nini. Juu sasa mimi, si mnajua birthday yangu ilikuwa juzi. Akasema I want to take you vacation, something nice nini nini, na kutumia pesa, na kutumia pesa na pikipiki. Red flag number one, but my favorite color is red, so hata sikufikiria like ni kitu mbaya, lakini mbona usiniletee pesa kama ni pesa unanipea? Anyway, nikaenda nikasongwa. Alikuwa ameniambia nitengeneze nywele, ninunue wig, sijui ninunue nguo, vitu kama hizo. Nilitengenezwa nywele before ni nini? Before niangalie pesa. Nkai, fear woman. Unajua amenitumia pesa ngapi? 1600. 1600. Hiyo pesa na hata imagine si pesa hata ya Kenya. Inaweza kuwa hata ni pesa ya Tanzania, nipate hii pesa hata ifiki 500, halafu ndio naambiwa niende nikafanya nayo shopping. Saa hiyo hii pesa 1600 pekee, mpaka hizi nywele zenye sijazoea nilieka ni za kama 1500. Sasa hapa nabaki na 200. Oh my God, you guys fear men. By the way, women do not respect men at all. Watakudanganya. Guys, niliwaambia hii mwaka nitakuwa band girl. Guess what? Nilienda event ya Rema. Nilienda event ya Rema, you guys. Na, you know what? Nikarudi na iPhone. Guys, you don't know how much I have waited to take a video like this in front of the mirror. Look at that. Sasa niko na iPhone. Pia mimi naweza piga mirror selfie. Anyway, guys, acheni niwaambie. Na najua what you are thinking. Sasa si ulitesa mtu juu ulichukua iPhone yake? No. This girl was looking like she can buy another one. Boots zenye alikuwa amevaa na fur coat, hizo nguo zenye unaonanga ba celebrity wakiwa nazo ndizo alikuwa anavaa. Na plus obviously alikuwa aende anunue iPhone 16. It is just that nilimsaidia afike to her nini, to her dream faster juu saa hii sasa si ataenda anunue tu hiyo iPhone 16 na maybe angekaa mwezi ingine ama miezi mbili. You see? You see? Siwezi, mimi sikuibia mtu maskini. Anyway, guys, acheni niwaambie. Na plus guys, by the way, hata nimeomba na nikasamehewa. Hakuna makosa kubwa ama kidogo nini huwezi samehewa. Alafu guys, acheni niwaambie, akiwa ye guys, please nioeni. Nimekuja kurealize kumbe mimi ni light skin. Na kuanga light skin na with this weight and this shade of black, mzungu naye mzee sipati.
Mzungu. Wanatakanga nini watu wakonde weusi? Unajua mimi hiyo simu yangu ingine ilikuwa inafanya nifikirie mimi ni mweusi. Apparently I'm not. Aki please guys, marry me. Okay?
Oh my God, you guys, si niliwaambia hakuna peaceful co-parenting hapa. Mama na Ndandi wanapendananga by the way, kwa sababu wanakuanga na tuwivu kidogo kidogo. Nilikuwa nakaa like this 3 months nitakaa kwa Ndandi zote. Nakwambia msichana, yule msichana anakuanga kwa Ndandi, mimi najua siambiangi mama hata nikipata msichana huku sikumwambia. Akaonea TikTok huyo msichana akidansia huku, hata I think ni Shifira alimtumia hiyo vitu sababu mama hata akaangi TikTok hivyo, akaona akakasirika, akakuja akanichukua. Hata sikuwa nimemaliza kutoa uniform, twende, ananiendesha hivi, hata hakungojea hata nichukue nini vitu zote ndani alikuwa ameninunulia. Tukaenda, alafu akasema you cannot have someone dancing in front of my daughter dressed like that. Na mama mwenyewe anaendanga out na nguo zinafika huku, na akitoka anaenda, na akienda ananiacha peke yangu. Mpaka ndandi ile siku alikuwa anakuja alisema you cannot dress simply going out like that in front of my daughter. Hiyo si ni wivu, hiyo si ni wivu. Na acheni nikwambie, si ndandi sasa akaanza kuletanga shopping huku hivyo. Amekaa huku kutoka Thursday mpaka Tuesday alikuwa huku. Na alafu ule anku mwingine sasa wa Poskayana akaona ai, niaje mama siku hizi ana video call usiku juu mama huyo ana video call. Akaamua tu kukuja hivyo kama hajapiga simu, akakuja akapata Ndandi wakaaju Ndandi akaita nini, akaita mama maraya, alafu akatoka akaenda, na anko akatoka akaenda. Sasa wakakosana hivyo, mama akasema, alikuwa anaongea kwa simu akaambia Shifira atandanganya Ndandi yako na mimba aone vile atafanya, lakini ana mimba, lakini hata akakuwa nayo, kwani kuna shinda gani? Nitakuwa na sister mwingine na wanashindanga hivyo back and forth. Hata ndani akitaka kufukuza msichana kwake anapigianga mama, anamwambia kuja ukuwe dramatic. Mama anakuja huko anakuwa dramatic dramatic, msichana anajitoa anaenda. So mimi acha niwaambie hakuna kitu kama peaceful co-parenting.
Uncle, nikuulize, sitaki picha, nakuuliza what do you bring to the table?
Kaa vizuri nikupige picha kwanza. Mhm.
Sababu mama alisema hakuna kitu wewe unaletanga on the table. Unaona yule uncle mwenye anakuanga na Porsche Cayenne ya white ile kubwa, huyo ndiye analipanga rent. Ule uncle mwingine wa macakes anatufanyanga shopping, na hata huyu mwingine anakujanga na mayogurt flowers na ni handsome na anakuanga mpaka kwa TV. Uncle wote wote wanakuanga na gari. Wewe mama alisema wewe ni alisema wewe ni unakuanga Mitsubishi, Subaru. Ni gani ile ingine? Ni gani ile ingine? Ah, unatembeanga kama mifugo. Mama alisema hivyo. Mama alisema wewe hauna anything.
Alikuambia hivyo?
Ah, si anaongeanga tunasikia hata akiongea.
Si mimi ni celeb.
Oh, alisema hivyo pia. Alisema ati wewe unafikirianga wewe ni celeb na kumbe wewe ni celeb TikTok, unakaa huko Thika kwa bedsitter, ndio maana unakujanga huku ndio upige picha kwa nyumba kubwa.
Hey.
Na saa hiyo hujui hata ni nani analipanga hiyo nyumba. Mama anasema yeye hata anakurumianga but ana support your career. Sasa unasikianga aje ukiwa ni wewe pekee una date mama na ni wewe pekee hauna gari? Ni wewe pekee unakujanga huku kukula tu. Nkai na si unakulanga chakula mingi.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tukia wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki Wĩgatũ.